Unatamani siku moja utakuwa Muislamu?
Siku moja inshallah, kwa sababu mimi na mwanamke Muislamu.
Bado una mwanamke Muislamu?
Mke wangu anaitwa Shakila Abedi, ana swali, anakwenda madrasa. Ijumaa mimi nampatia majitoleo naye akatoe, kwa sababu ya
Yaani wewe subiri kidogo, ina maana umeoa Muislamu,
ni naye bado sikuoa Kiislamu wala Kikristo.
sio kuoa, umechukua mtoto wa Kiislamu unaishi naye.
Niko naye.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana lah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah na wafuatiliaji wa Ramadhan Kuria bin Kago, karibuni sana ndugu zangu. Hapa niko na rafiki yangu, nitamwachia jitambulishe jina lake na dini yake, na kisha mimi nitaeleza nini kilichotuleta hapa. Karibu sana rafiki yangu.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Simon Steven Mibamba. Mimi ni raia wa Tanzania, Mkristo kutoka RC.
Naam.
Leo nimeungana na rafiki yangu kwa sababu tuna kipindi cha kuhabarishana kuhusu Ukristo na Uislamu.
Naam. Asante sana. Kwa hivyo RC, umesema kanisa lipi?
Ni RC.
RC, Roman Catholic.
Yeah.
Sasa rafiki yetu ni Mkatoliki, ni Mrumi yani. Ukisikia RC, Roman Catholic. Na umesema wewe ni utaifa wako?
Mtanzania.
Si Mrumi tena.
Kwa ID ya nchi ninayoishi sasa ni Tanzania.
Lakini kiroho uko Rumi.
Niko Italia sababu makao makuu ya Ukristo ni Italia anapoishi Papa
Italia. Okay, baba yule baba mtakatifu.
Baba Mtakatifu.
Asante sana Bwana Simon, maana nimekuona kwa siku nyingi, mara unavaa kanzu, unatembea na Waislamu kwenye hafla hafla pia umo. Unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Tukisema kwa sababu nchi inayoishi sasa Tanzania inasapoti dini zote mbili.
Sawa.
Tuko na Uislamu, tuko na Ukristo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nachanganyana na jamii zote. Mimi ni Mkristo, lakini ninapoishi watu wengi kabisa naishi nao ni Waislamu. Kwa hiyo zote dini zangu, lakini ninachokifahamu kuhusu Uislamu kwa ninavyosikia mashehe, maimamu kwenye midahalo, vijana wenzangu, kila nikisikia mimi naambiwa tu kwamba Uislamu dini ya haki. Kwa hiyo bado tunaendelea kujifunza kutulia dini ya haki, kitu anything na vitu kama hivyo.
Vizuri sana. Kwanza kuniambia kwamba umesikia fundisho kwamba Uislamu ni dini ya haki. Bila shaka umesikia fundisho zuri, na huo ndo ukweli, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani Mwenyezi Mungu mtukufu, anasema katika Qur'ani katika sura ya 3 aya 19, inna dina inda Allahi al-Islam, kwamba dini, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu, au hakika dini ya, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Labda wewe kwa vile wewe ni RC ama Roman Catholic, vipi katika mafundisho labda ya Biblia umewahi kutolewa andiko linalosema Roman Catholic ndio njia sahihi? Umewahi kuliona andiko kama hilo, au ni mnafuata tu mafundisho, yani mapokeo?
Kwa kusema kwamba Romani ni kwamba nimewahi kusikia au padri kutuambia, hapana, sikuwahi kusikia kuhusu hilo.
Hujawahi kusikia? Vipi huko Roman Catholic naona wanaruhusu unywaji wa vileo. Vipi wewe unatumia vileo?
Vileo natumia kwa sababu ndani ya madhabahu, ndani ya misa, kileo kipo, padri anapata divai. Divai ni nini? Divai ni kileo.
Device ni kileo.
Kwa hiyo Ukristo sikuona kama unazuia pombe kwa kupitia Roman.
Ndio. Naam.
Ila madhehebu wengine, sijui Sabato, sijui Luseli, wao Kwao wanakataza na laani pombe.
Unaonaje sisi kama Waislamu vipi ukiona kwa mfano mimi natokea sehemu ambayo kuna janga kubwa sana la ulevi, vijana wanakunywa sana, wanalewa kiholela, na ni swala ambalo pia utakuta baadhi ya wanasiasa wanalitumia katika kuuza sera kwamba watapambana na matumizi ya mihadarati, ulevi. Unaonaje katika dini hizi mbili ni dini gani inachangia pakubwa labda kupigana na mihadarati au ulevi, na ni ipi inayochangia katika matumizi ya mambo hayo?
Nianze kwa kusema, narudi tena kwenye ile pointi ya kwanza kwa kusema kwamba tunasikia wakisema Uislamu dini ya haki, dini ambayo inakataza makatazo ya uasherati yote ni Uislamu.
Mm. Ndio.
Uislamu haupendi mziki, Uislamu hautaki kijana kuwa na tattoo, kunyoa, kupata uvunjifu wa maadili.
Mm.
Uislamu haupendi, na ndio maana mpaka wenyewe wenye dini ya Uislamu wana ustaarabu kuanzia kwenye mavazi, hata ukiwakuta kwenye nyumba za ibada wao tofauti na sisi, hawachangamani. Moja, mbili, wao hawa
Mm.
mbili kwenye Uislamu kwamba tuseme ndio dini ambayo pekee kwangu nimeiona, na ndio maana hata na mimi unaniona na wiwa kuja kuingia kwenye Uislamu.
Lakini pia ukiangalia hata Roman Catholic na makanisa mengi tu wanasema pia wanafundisha maadili, lakini sijui maadili, tunapozungumzia kuhusu maadili ni maadili gani? Kwa sababu mimi ninavyojua kulingana na Uislamu, kama ni mtoto wa kike na vile vile vijana wa kiume wanafundishwa kuvaa vizuri, kuheshimu wazazi, kuheshimu kila mtu. Lakini kwanza tabia kama vazi, mtoto wa Kiislamu analelewa huku anajua kuvaa hijabu ama kujistiri vizuri, lakini katika sehemu zingine tunaona hakuna mkazo. Je, hilo swala wewe kama wewe umewahi kuliona ama katika mafundisho huko ukaona wanafundishwa jinsi ya kuvaa, tuvae vipi, au umeachia wale masista peke yake ndo wanaofundishwa namna ya kuvaa?
Waamini wa dini ya Kikristo wengi, hasa kwenye tabaka nalotokea mimi kule Roman Catholic, kule watu wengi huwa wanaovaa vizuri
Mm, mm,
ni padri, sister na wale watawa.
mm, mm.
Waamini wengi hawana ule ustaarabu wa kuvaa vizuri
Kama Simon na wenzake.
kama mimi na wenzangu. Hatuwezi kuvaa vizuri kwamba kwa mfano makanisa ya kiroho, ushaitembelea makanisa ya kiroho?
Naam,
Ndio makanisa pekee ambayo yanavunja maadili, kwa sababu unakuta kijana yuko kanisani ana rasta amezifunga tu nyuma.
naam.
Wakati ya mambo kwenye Uislamu huwezi kukuta mtu ana, hata kama itatokea na rasta itabidi avae kitu fulani cha kuficha zile nywele kwa wakati ule akiwa ndani ya nyumba ya ibada.
Mm.
Kwa hiyo tu tofauti.
Wanajua bado ni swala ambalo halijakubalika na ndio maana unakuta wanaficha. Sasa sijui kama una swali ungependa kuniuliza kuhusu dini ya Uislamu, kwa sababu ushajua ni dini ya haki, lakini labda kuna mambo fulani unaona yanayofanyika labda yanakuzuia wewe mwenyewe kuwa Muislamu, au ni kipi kinakuzuia wewe kuwa Muislamu, au hujawahi fikiria hata siku moja, au hujawahi alikwa?
Kitu kinachonivutia cha kwanza, ningependa siku moja kuwa Muislamu, kwa sababu Uislamu ndio pekee, ndio kwa huku Afrika, na nikisemea na Tanzania kwetu, ndio dini pekee ambayo inatumia lugha azimu ya Qur'an.
Mhm.
Mimi napenda sana ile wanavyosema Allahu Akbar. Mtu anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani ni dini fulani ambayo ina ladha kwenye matamshi yake.
Mm.
Na nataka kujua kitu kimoja kabla kutokuwa Muislamu.
Mm.
Ili niwe Muislamu natakiwa kusilimishwa, si ndio?
Mm.
Na natakiwa ni
Natakiwa ujisalimishe. Sisi kukusilimisha ni kukuongoza tu, baada ya wewe umejisalimisha. Kujisalimisha ni kile kitendo cha wewe kujipeana, kusalimu amri kwamba mimi sasa nimeamua maisha yangu na yapeana kwa Mwenyezi Mungu, awe ndiye kiongozi wangu, au nifuate maamrisho yake, nifuate katiba yake. Yaani maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwa lugha nyingine, yani ile katiba ama mwongozo wako. Ukiamua kwamba mimi nitamfuata Mwenyezi Mungu, nifuate maamrisho yake, nijiepushe na makatazo yake, hapo ndo umejisalimisha. Kwa hivyo sasa unatakiwa utamke shahada. Sasa ile unasikia kusilimishwa ni kutamkishwa shahada. Lakini wewe mwenyewe kama unaweza kujitamkisha kwa dhati ya nafsi yako kwamba naelewa ninachokisema, basi unakuwa tayari umekuwa Muislamu.
Okay, sasa
Unatamani siku moja utakuwa Muislamu.
siku moja inshallah, kwa sababu mimi na mwanamke Muislamu.
But una mwanamke Muislamu.
Mke wangu anaitwa Shakila Abedi, ana swali, anakwenda madrasa. Ijumaa mimi nampatia majitoleo naye akatoe, kwa sababu ya
Yaani wewe subiri kidogo, ina maana umeoa Muislamu.
ni naye bado sikuoa Kiislamu wala Kikristo.
Sio kuoa, umechukua mtoto wa Kiislamu unaishi naye.
Niko naye. Na mimi simzui kuwa kwenye dini yake. Ikiwa mimi ni Mkristo, simpi yale makatazo kumwambia bwana, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya hivi? Mimi wakati niko naye ananiambia saa 10 nitakwenda madrasa, namwambia okay, nenda. Ijumaa anajitayarisha na anakwenda kuswali, namwambia okay. Yaani ni mtu pekee ambaye natamani siku moja baada ya siku zangu kwenda na nikishakaa vizuri nitaingia Uislamu. Nitaingia Uislamu na nitajifunza maadili mazuri, na mimi ni mtu ambaye siku moja nitakufa, na nimeshasikia ukifia ndani ya Uislamu unaweza ukapata nafasi ya kwenda peponi, nami natamani kwenda peponi. Hakuna binadamu asiyotaka peponi. Kwa hiyo siku zitakapofika inshallah tulifanya jambo la heri.
Naona umeathirika sana na Uislamu, hata kama hujakuwa Muislamu lakini unatamani kuwa Muislamu. Sasa kuwa Muislamu ndio hivyo hivyo nilivyokuambia, ni kukubali kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja anastahiki kusujudiwa na viumbe vyake, yani kuabudiwa, yani tunamuita Allah. Umesikia ukisema Allahu Akbar, bi maana Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kwa hivyo unaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote, na unaamini vile vile kwamba Muhammad ni mtume wake na ni mwisho wa mitume. Sasa mimi nitakupa zawadi, na ni kitabu hiki kinachojulikana kama Uislamu katika Mwangaza wa Qur'ani na Biblia. Hiki kimenunuliwa na Muislamu, anasema naye angependelea kisambazwe ama kipewe anayehitajia zaidi. Sasa wewe naona itakuwa wewe ni mtu muhimu sana, nikupe kitabu hiki uweze kujisomea, na vile vile ukimaliza kusoma hicho na utakuwa unawalingania watu kuja katika dini ya Uislamu. Sasa sisi hatulazimishi mtu kuwa Muislamu,
Sawa.
ni wewe mwenyewe utaamua, ila hatujui kesho itakuwaje. Kwa hivyo mapema tunasema ndio best, mapema ndio best. Sijui na maoni gani kabla hatujamalizia.
Mimi nashukuru sana rafiki yangu kwa zawadi hii.
Naam.
Zawadi ni nzuri sana, na ndugu wangu mwandishi wa habari, unavyoona hapa nimepata zawadi hii kwa sababu nakwenda kujifunza, na mimi natamani siku moja niingie kwenye Uislamu.
Ndio.
Kwa hiyo nakwenda kujifunza kama alivyoniambia, kabla sikumaliza karatasi 10 mwishoni, na mimi nitabidi nimpigie simu popote alipo kumwambia bwana, mimi niko tayari, tulifanya jambo letu.
Naam.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa zawadi hii. Nami sina maneno mengi ya kusema, lakini ninachowasihi ndugu zangu, na mimi simshawishi mtu kutoka kwa Kristo, kwa sababu hata mimi ni Mkristo sasa. Lakini patakapoona huko mbeleni tukafika tukaona tumsujudie Mwenyezi Mungu wetu, tukasali kwa nafsi zetu, tuingie Uislamu, kwa sababu ndio dini pekee ambayo inaleta ustaarabu kwenye jamii. Na wewe unaona hata kule kwa wenzetu nchi za Asia wana ustaarabu kutokana na Uislamu, tofauti na nchi za Europe. Europe hawana ustaarabu kwa sababu wale ni wana huko wana Ukristo. Kristo hauleti ustaarabu kwenye jamii, unaharibu jamii. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru tena, nashukuru tena.
Asante sana. Umesema maneno mazito sana kwamba Western Ama Western countries hawaleti ustaarabu kwa sababu kwanza ustaarabu manake nini? Ustaarabu ni neno ambalo limetokana na tabia za Waarabu, za tabia za upole, heshima na mambo kama hayo. Ukisikia mtu amekuwa mstaarabu, afuata Uarabu. Waarabu walikuja na tabia njema. Ukisikia mtu ni mstaarabu, yani ni mtu ambaye amefuata Uarabu. Watu waliekwa katika njia sahihi na Uislamu. Kuna mambo ambayo Uislamu uliwatengenezea mpaka ndo wakaitwa yani ukaona mtu akikaa kama Waarabu na ambaye amekuwa mustaarabu. Umenielewa eh?
Sawa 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 sawa.
Karibu sana rafiki yangu Bwana Simon Steven.
Asante sana. Asante sana. Naam.
Na ukisilimu unapenda kuitwa nani?
Mimi nitaitwa Salim. Napenda Salim.
From Simon to Salim. Haya, mpendwa mtazamaji, ilikuwa ni mazungumzo tu kwa ufupi hapa, tunasemezana pasina kulazimishana. Na ikiwa uko hapo wewe ni Muislamu na ungependa kusupport kazi ya dawa, kazi ya dawa inahitaji support kubwa sana, na mojawapo katika support tunauza vitabu hivi kwa Waislamu ili viweze kupeanwa kwa wasiokuwa Waislamu wanaohitaji kujifunza elimu ya mjadala. Unaweza ukachukua vitabu 10, 20, 30, 100 kwa gharama ya $10 tu kwa kila kitabu. Kwa hivyo kama unachukua vitabu 100, hizo ni dola ngapi?
Moja. 1000.
Vitabu 100 na $10, dola 1000 tu.
Dola 10, dola 1000.
Sio pesa nyingi kwa mtu mwenye maono na mwenye anaelewa kazi ya dawa. Kwa hivyo kufikia hapo, kama uko hapo ungependa kuwa Muislamu, una maswali, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu ambazo zinapita hapo kwenye skrini yako. Uliza ujibiwe. Na kusilimu ni free of charge. Hapa hakuna kujiandikisha sijui membership, eti kila mwezi unalipia sijui shilingi 500. Hapana. Ukiwa tu Muislamu unakuwa ndugu ya Muislamu popote pale alipo, uende wapi, China, Uingereza, Marekani, China ama wapo popote pale. Ukiwa Kenya, ukiwa Tanzania, wewe ni ndugu ya Waislamu wenzako. Na kufikia hapo sina la ziada. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe vile vile na ushare na wengine waweze kupata ujumbe huu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي.